Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. So guys, nimetembea hivi nikapatana na video za huyu msichana amefura miguu. Na anasema mwajiri wake anampatia mapanadols, kunywa panadols and vitu kama hizo. Okay? Na anakunywa. Na ako tu sawa kabisa, hataki sijui mambo zingine sijui nini. So guys, nikaona nikuje niwachanue. Kuna watu wanaonanga ni kama kila kitu ni ugonjwa wa kawaida. If at all utaijipata uko na magonjwa zingine kwa nyumba za Waarabu, hebu acha kukunywa Panadol. Manake hii miguu kufura hivi guys, inakuanga ni sign ya inaitwa aje, kidney failure. The moment unakunywa mapanadol unajiongezea shida kwa mwili. And if guys uko kwa nyumba ya Mwarabu na umejipata uko mgonjwa, usitumie ugonjwa wako kama content creation sijui whatever. Usitumie ugonjwa wako clout chase. Usitumie hata kidogo. Kuja kwa media, fanya one video, lilia watu, unataka kusaidiwa na utasaidika. Maybe Mungu atafungua milango usaidike. But si eti mtu anakuambia, mtu anakukomentia eti you have to go home, sijui ukatibiwa, alafu unaanza kusema hapo, sijui nikienda home, nani atategemewa kwetu, nikienda home, sijui nini nitawapea mzigo, nikienda home, sijui nini. Guys, hivi hautaenda home juu wewe ndio tegemeo kwenu. For example, na sisemi ifanyike hivyo. For example, umekufia kwa hiyo nyumba yenye uko, nani atabaki kama tegemeo kwenu? So uzuri ni mtu ujiue na magonjwa juu hutaki kwenda kwenu, ama uzuri ni uende ukatesekee kwenu na upone. Unajua watu wengine ni kama hamkuangi serious. Na ni kama hata nyinyi mnakuanga comfortable na ni nyinyi mmefunza hao Waarabu that mimi naweza fanya kazi nikiwa mgonjwa. Ni nyinyi, sisi sometimes tunajipendekezanga kujipendekeza excess. Na kama ulifika kwa nyumba ya mwajiri wako ukamwonyesha that mimi kwetu kuna shida, mimi kwetu kuna shida na siwezi enda, siwezi rudi kwetu tena before nifanye hivi na hivi, utatreatiwa vibaya. Yes, utatreatiwa vibaya sana na utaumia. Wakati mwingine ni kama mwajiri wako anakupenda na kutaka ufanye kazi, hakupeleke hosi upimwe, ufanyiwe matibabu proper, utibiwe ile kitu uko nayo. Vitu kama headache, mtu anakunywanga mapanadol, unakunywa maji mingi, unajaribu kumassage your veins, unajaribu everything possible hadi kichwa inapona. Kitu kama sijui kuumwa na mgongo tulizoea ni kawaida, unakuja unafanya body workout kiasi, mgongo ina disappear. But guys, ukiona umefura mguu in a way that ukifinya hivi hivi inabaki shimo, hiyo ni shida kubwa sana yenye ukiangalia hivi, ukiendelea hapo kuipuuza itakuumiza. Unaambiwa sijui wewe osha na chumvi, wewe sijui nilipigia pasta wa online akaniombea sijui nini. Utaendelea na hiyo ujinga ya kufuata mapasta wa online, watakukunywisha chumvi na juu ya hiyo kidney failure uko nayo watakuongezea goita. Hiyo ndo watakusindikiza kwa kaburi haraka haraka. So tujipende guys, tujipende kabisa. Tujipende. Ukiwa na umengojeka kitu yenye you are not okay with it. Na ndio pia niliona mwanadada mwingine akisema eti amebleed for long na hataki kurudi nyumbani. Ati boss wake anampelekanga hosi sijui nini. If at all uko kwa nyumba ya Mwarabu na utajipata uko na ugonjwa yenyewe hii imezidi, insist kurudi nyumbani. Insist on that. Usimwonyeshe that you can work bado ukiwa mgonjwa. Insist kurudi nyumbani. You better go kama ni mwajiri mzuri, enda mconnect kwa agent, it's either atafutiwe msichana mwingine, vitu kama hizo. Enda tu ama uende and uweke agreement, nikienda before miezi 3 ziishe, in case nikuwe nimepona nitarudi. But ukijiumiza, unajua guys, kwanza siku hizi let me tell you guys, eh? Mimi siwafichi, tuambiane ukweli, sahi kusafirisha maiti ni very expensive. Aki, I'm not wishing that for anybody. I'm not wishing that for anybody ati kusafirisha maiti kuitoa Saudi kupeleka Kenya because it's very expensive, more than expensive guys, more than expensive. Sahi maiti inaenda kufika 750K kusafirisha. Na wewe uko hapo unaona tu uko na ugonjwa serious kama kidney failure, sijui kubleed kila wakati for months umebleed non-stop na unaipuuza. Na unajua mwenyewe kwa bank account yako ni hata hakuna any cent, ni empty kabisa. Na unaendelea kupuuza magonjwa eti magonjwa serious. Hautaki kuenda juu ni wewe tegemeo. Hutaki kuenda kupea mamako mzigo. In case imetendeka umefaint umekufa kwa hiyo nyumba na hizo magonjwa zako hutaki kupeleka nyumbani. Nani atasafirisha hiyo mwili? Nani atasafirisha hiyo mwili kuitoa Saudi? Huoni hata utakuwa umepea watu wenu mzigo kubwa sana. Heri urudi nyumbani guys, kama mwajiri wako anakupenda hatakuachilia urudi, utibiwe, and then ukishatibiwa urudi tena. Guys, hii mwili hainanga spare parts.
Hii mwili inanga kabisa spare part. Hakuna siku utapata spare part ati nut na ati ya kufungilia mwili mgongo, ya kufungilia mwili mgongo ikuwe tight ama mguu ikuwe tight ama sijui kufungilia wapi, hautaipata. The only thing unaweza jifanyia is to love yourself. Hii pesa haitoshangi, pesa haitawahi tosha hata ukitafuta aje. So jipende kwanza, give yourself time upone. And if mwajiri wako atakupea mwezi mzima ukae kwa nyumba bila kufanya kazi na akupelekange hospitali, it's okay, unaweza kaa hapo. But kama hakuna kupelekwa hospitali, hautibiwi na unafanyishwa kazi, insist urudi nyumbani guys, insist urudi nyumbani. Heri ufike pale kwa ofisi ung'ang'ane ung'ang'ane ung'ang'ane, mwisho wakupeleke deportation, ukuwe deported back to Kenya, urudie familia yako ukiwa mzima. Ukishafika pale mnaweza anza matibabu hivi hivi, hata kama hakuna pesa, utaenda mahospitali za gava, sijui utaenda wapi, sijui utatumia NHIF card, utafanya anything possible kujiona uko sawa. Lakini ukipuuza, mi guys feelingi vizuri nikiona mtu anajivumilia kwa hizi manyumba. Najua tuko na mashida, tuko na families, but sifeelingi vizuri nikiona mtu anavumilia kwa hizi manyumba akiwa mgonjwa. Sifeelingi vizuri hata kidogo. Manake ujuangi kitu unajitafutia. Haujuangi, na ujua kuna siku Mwarabu atakwambia eti enda ukatibiwe. Hakuna. Hakuna. Mwarabu anaweza kutumia na hata ile siku utalala kwa kitanda bila nguvu ya kuamuka. Atakwambia enda kitchen uniletee maji. Enda ukatoe nguo kwa mashini, enda ufanye nini, enda unitandikie kitanda, enda uchukue nguo nimeangusha mahali fulani, enda utoe vitu kwa gari. Hakuna siku atakupea time na hakuna time ataku understand na hakuna time atakuhurumia, because hawa watu hawajuangi sisi kama ni watu, ni binadamu kama wao. I don't know kama mshai notice that Waarabu wengi wanaonanga ni kama sisi ni robots, marobot. Wanadhaningi hatuchokangi. Even ukimwambia uko mgonjwa, some of them hawaaminingi. So it's your duty kumwonyesha that uko seriously, seriously mgonjwa and you need help. Wewe tu mwenye uko hapo unasema ati, oh, naomba Mungu anisaidie nipone, sitaki niende nyumbani, sitaki, sitaki. Unafaa utake by force. Ufike kwenu, ushughulikiwe vizuri, upone. Lakini ukiendelea hii kazi ukiwa mgonjwa hivyo, unaweka life yako kwenye hatari. Unahatarisha life yako sana. Na ukimaliza kuhatarisha life yako, nimewaambia ikihappen umekufia hii Saudi, Mwarabu wako atakubeba vizuri sana, hakuwekeshe kwa mochari. Akishakuwekesha kwa mochari, imagine atakuacha hapo. Imagine atakuacha kwa hiyo mochari bila kukusaidia guys, bila kukusaidia, na haende hivyo. Hebu mujipende, jipendeni tafadhali. Team Strong, jipende. Hakuna mtu atakuja kukupenda, hebu jipende kwanza. Even if you want Mungu akusaidie, hebu jisaidie kwanza, hebu jipende. Ukionyesha hawa watu unaweza fanya kazi in any condition huko, utaumia sana and it will not be well for you. So mjipende, si ndio? Thank you so much for watching.